Bismillahi rahmani rahim. Hadithi ya sita katika mtiririko wa hadithi mashuhuri baina yetu zinazonasibishwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na hazijathibiti kwake ni hadithi inayosema inna a'dhama sadaqati luqmatun yad'uha ar-rajulu fi fami zawjatihi. Inna a'dhama sadaqati luqmatun yad'uha ar-rajulu fi fami zawjatihi, hakika sadaka kubwa na sadaka iliyokuwa bora ni tonge analoliweka mume katika kinywa cha mke wake. Tonge analoliweka mwanamume katika kinywa cha mke wake. Hadithi hii ni kadhibun, ni urongo. Wala yasihu bihadha lafdhi, haisihi hadithi kwa tamko hili. Tamko linalosihi katika hadithi ni hadithi inayosema wa innaka, na hakika wewe, lan tunfiqa nafaqatan, hutotoa chochote utakachokitoa, tabtaghi, unatafuta, biha, kwa hicho unachokitoa, wajha Allahi, radhi za Allah, illa ujirta, isipokuwa utalipwa. Chochote utakachokitoa maadamu unatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, utalipwa. Hatta ma taj'alu fi fiyi imra'atika, hata kile ambacho unachokiweka katika kinywa cha mke wako, mpaka kile ambacho unachokiweka katika kinywa cha mke wako, maadamu unatafuta radhi za Allah katika kumlisha mkeo, kumlisha mumeo, basi utapata thawabu katika jambo hilo. Sahihu al-Bukhari, hadithi hii amepokea Imamu al-Bukhari. Sadaka sio mpaka tutoe pesa, mpaka tuwe na mali. Kuna baadhi ya vitu kama hivi tukivifanya pia inahesabika ni sadaka. Kuchukua tonge kumlisha mume ni sadaka, kuchukua tonge kumlisha mke ni sadaka. Tusisingizie hatuna uwezo wa kufanya sadaka eti kwa sababu hatuna mali. Sadaka sio lazima iwe mali.